Tunaelekea mwisho wa mwaka, zimebaki siku kadhaa tu, ni mwezi na siku kadhaa, siku chache sana. Sasa katika kuhakikisha kwamba mwaka unaisha vizuri na burudani inakuwa ni nyingi sana, kama kawaida, kiwanda cha burudani mimi nakiita hivyo, na wamekuwa wakileta wasanii mbalimbali. Straight Up Vibes wanaleta wasanii kutoka mmoja kutoka South Africa, mwingine kutokea Nigeria, lakini pia Tanzania tuko na Darassa. Tutaweza kuzungumza nao hapo, utawafahamu ni wasanii gani, watatuambia hapa exclusive kabisa. Tarehe 1 Desemba kuna jambo The Dome. Habari zenu jamani?
Nzuri.
Salama kabisa.
Za kwako.
Tuko salama.
Karibuni sana Rick Media.
Asante.
Nashukuru sana
Asante.
So far mimi napoiona Straight Up Vibes siku zote huwa nawaza kimataifa zaidi, kwa sababu vitu vyenu ambavyo mmekuwa mkivifanya obvious vimekuwa ni vitu ni darasa obvious, yani katika kampuni ambazo zinaleta wasanii, namna ambavyo mnaandaa matamasha yenu. Kwa sasa naweza nikasema kwamba competition hiyo haipo sana. Habari gani ambayo iko sasa hivi? Tunaenda kufunga mwaka 2023.
kabisa. Kwanza nishukuru sana kwa nafasi hii.
Ndio?
Rick Media has been one of the very good partners kwetu sisi,
Okay.
Supporters. Yep.
Yeah, sure.
supporters, tukiwa na shughuli zetu. So nisiseme mengi sana, lakini this December we are about to take you on a roller coaster.
Yep.
Okay.
Na ndo kwanza tunaanza. So Ijumaa hii tarehe 1 tuna shughuli ambayo inaenda kwa jina la Sincerely.
Sincerely.
Yes, ambayo ita involve wasanii watatu ambao ni Benson au formerly known as Buju,
Buju.
Buju, yes.
yeah, pamoja na Nasty C na one of our own Darassa.
Okay.
Mtoto wa mjini.
Okay, sawa.
Exactly. Yeah.
Okay, nimeangalia katika ukurasa wenu wa Instagram. Ni tofauti sana na shows nyingine ambazo mmewahi kuziandaa. Kwenye hii show mmekuwa na pre-party nyingi sana. Yaani kuna party nyingi kuelekea hii show. Kuna kitu gani hapa ambacho mnajaribu kuwaambia watu jamani msikose?
I think kwa sababu msimu wa sikukuu na tunaanzisha msimu wa sikukuu, yani sisi ndo tuna event ya kwanza tarehe 1. Kwa hiyo ni drive all information kwamba yani tunaenda kubadilisha kabisa kila kitu, yani ku revolutionize entertainment experience ile.
Okay. Okay.
Ndio maana kumekuwa kuna pre-party kuhamasisha watu, jamani njoeni, mta enjoy, kuna kitu kizuri.
Okay. Okay.
Yeah, na kama ilivyo ni kawaida yetu usually, tukiwa tuna event kubwa inakuja au whatsoever, tunapenda, we like to take someone on a journey
Yeah. Yeah.
Okay.
Yes.
mpaka kufika siku ya event.
Okay.
Yes.
So it's usually us ndivyo tunavyofanyaga. So hizi pre-parties ni just to take and make someone feel part of the Sincerely journey.
Hii partnership yenu tueleze kidogo watu wafahamu pia. Nafahamu kubwa wa Straight Up Vibe hivyo hata partner ambao mnafanya nao kazi obviously watakuwa ni watu ambao wamenyoka.
Yeah, okay. Pia as well, hii shughuli yetu we have a number of sponsors as well.
Yeah.
CRDB ni our finance partner kwenye hii shughuli.
Okay.
We have Hennessy,
Okay.
Hennessy na tuna Coca-Cola Coke Studio pamoja na Clouds Media na E-Circle na bila kusahau Budweiser.
Budweiser.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Sawa.
So CRDB ni our finance partners, lakini we have Hennessy on board kama alivyosema Madam Ambi, we have E-Circle, we have Coke Studio pamoja na Clouds Media as our media partners.
Okay. Kutakuwa kuna package ya wasanii wengine labda mmeshindwa kuwa unveil, watakuja kama surprise siku hiyo.
No, okay, so far lineup hiyo ambayo ipo, that's the final lineup.
Okay.
Lakini huwezi kujua na sisi tunaweza tukaamua pia kwa surprise vile vile.
You never know.
Yani kitu ambacho unabidi ukiangalie na ufike pale uwepo.
Okay. Okay, sawa. Mimi nataka nizungumze kidogo kuhusiana na hili. Mmekuwa mkileta wasanii wengi kutoka nje, lakini pia tumekuwa tukiona baadhi ya wasanii wakijiongeza, wasanii wakishafika hapa Tanzania wanajiongeza, wanaita studio, wanafanya kitu. Nataka nifahamu kama kwa upande wa Straight Up Vibes, ukiachilia mbali hawa wasanii ambao ni A-list artist ambao wanafahamiana, mnatengeneza vipi room ya wasanii wengine ambao hawajafika katika level ya kufahamika? Na Nasty C akija Tanzania nafahamu kuna mtu anaitwa Diamond, kina Harmonize, kina Rayvanny, kina Alikiba nafahamu. What's up kuhusiana kina Jay Melody, kina nani? Nyinyi kama Straight Up Vibe, kuna namna yoyote ambayo mmekuwa mkisaidia wasanii ambao hawana hizi connections za kimataifa kuwafikia, kupata collab na nini?
Okay, swali zuri sana, na in fact sisi kutokana na experience tuliokuwa nao, uzoefu tuliokuwa nao, tumeshafanya kazi na wasanii wengi wa Kitanzania pamoja na international artists. So yani Naweza nikasema kuna kazi nyingi sana zimefanyika za wasanii ambao international artists pamoja na Tanzanian artists, kazi nyingi ambazo naweza nikasema sisi tumesaidia ku bridge your gap na kazi ikafanyika.
Okay.
Umeelewa? So usually mara nyingi sisi huwa tuna, yani what we do is we connect them and then everything goes on smoothly like that.
Okay.
Umeelewa?
Yani ni kitendo tu cha msanii ku reach out, unasema kwamba mimi namba namtafuta mtu Straight Up Vibes, unajaribu kupata connection, it's just like that.
Okay.
Yes, yani ni kama anavyosema Kasu, ni open door system. Wewe kama unaona una shida, unatafuta namna connection, una reach out tu.
Okay.
Yeah, ni kitu ambacho we really promote as a company.
So naweza nikasema katika swala la kuwasaidia au kuwezesha collaboration between Tanzanian artists na international artists, hilo I can say we've helped a lot.
Yeah.
Yeah.
Siwezi nikaanza kutaja mmoja mmoja na vingine na yeah, na hata you never know what's going to happen. Buju akishaingia, Benson akikutana na Darassa, akikutana na Nasty C, you never know.
Anaweza akapika kitu.
Okay.
Lakini sisi jukumu letu is just to give everyone an opportunity, a platform, and just to entertain people, lakini as well kuwasaidia watu, kwa sababu sanaa sasa hivi is something, yani ni maisha,
A platform. Yes. Yes.
Okay.
Yes.
very big, and sisi kiukweli we are here to take it to another level.
Okay. Pressure inakuwa wapi ukiandaa show na wasanii hao wa ndani na wasanii international? Pressure zaidi inakuwaje? Lakini pia hapo niongeze, kuna challenges sometimes unakutana nayo watu ambao mnaandaa show kama hizi, msanii labda kutotokea kwenye jukwaa pale na nyinyi mnajiandaaje kuhakikisha kwamba hata ikitokea dharura fulani mnaweza mkaikombat, kwa sababu kuna challenge ishakutokeaga way back hapa, si ndio? Nyinyi kama Straight Up Vibe mmejipangaje kwenye hilo?
Okay, so as we all know, kila kitu kina changamoto, au sio?
Yes. Yes.
Lakini sisi kama Straight Up Vibes, we always try and do our best to make kila kitu kinaenda sawa sawa. Yeah.
Sawa, nataka nifahamu pia kwa namna ambavyo nyinyi mmekuwa mkishirikiana na wasanii wakubwa kutoka nje wakija Tanzania, kwa namna ambavyo wanakuwa wakielezea industry ya Tanzania kwenye issue nzima ya uandaaji wa shows hizi, matamasha na vitu kama hivyo. Nyinyi mnakuwa mnashare nao, wao wana picha gani wanavyotoka na wakifika hapa, yale mambo asiweka 50 Cent anasema kwamba mimi sijui kuna sehemu ta Afrika, kuna sehemu Tanzania tu wananipenda hivi, sielewi. Unajua wao wanazungumza nini zaidi kuhusiana na Tanzania kwenye issue nzima ya uandaaji wa matamasha, jinsi ambavyo mnawapokea, wanavyotumbuiza majukwaa na kila kitu?
Ambi.
Well, wasanii tofauti wana experience vitu tofauti. Wasanii wa Afrika, let's say wa Nigeria au nini, wako more familiar na Waafrika wenzao tunafanyaje, eh? Kwa hiyo wanakuja wanasema okay, hiki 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 sawa. Lakini wasanii kutoka nje zaidi, let's say Marekani au Uingereza wa hivyo, waga wanakuwa wako surprised at the end of the day kwamba kuna kitu kama hiki kinaweza katokea Afrika. Sisi tunachojivunia ni kwamba sisi tunajaribu, yani kila mtu kwenye kila department anajaribu kufanya the best level of work, meaning kwamba msanii mpaka tunavyompokea, mpaka tunavyompeleka hotelini apumzike, afanye sound check, is the best level, international level.
Okay.
Kwa hiyo hapo sasa na sisi tunasubiri wao wanatupa feedback, ndio maana wengine wanarudi.
Okay.
Kuna baadhi ya wasanii Straight Up Vibes tumewaita mara ngapi wanarudi because of jinsi gani ambavyo tuliwa treat.
Okay.
Kwa hiyo ina depend na msanii anatoka wapi kwa kweli.
Okay, sawa.
Yeah, na katika vitu ambavyo ni vya msingi sana na sisi huwa we always try to make sure tunakifanya yani at the best level ni hospitality.
Okay.
Yani hawa wasanii ambao wanakuja kutoka nje au let's even Africa whatsoever, yani ile the way treatment utakayompa, umeelewa?
Yes. Yes.
Even if maybe something goes wrong au kitu kisipoenda sawa during the show na nini, yani yule mtu anaweza anajikuta tu kwamba you know what, despite what happened au kilichotokea, I'm always ready to come back to Tanzania.
Yes. Treatment. Yes.
Okay.
Umeelewa?
Yes.
Okay.
So katika kuandaa matamasha na kuandaa parties and events, one of the things ambao sisi huwa we always tunajaribu kukifanya at the highest level ni hospitality.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa, tuambie kuhusiana na sehemu ambayo event tunajua ni tarehe 1, event inafanyika wapi, utaratibu wa tickets umekaaje pia?
Yes.
Okay.
So event inafanyika The Superdome, iko Masaki. Huwezi kuwakosa, huge fantastic nani venue pale.
Yeah, sure.
Tickets zinapatikana kwenye Str8 Up Vibes app ambapo unaipakua kutoka Google Play or Apple Store, na mle mle ndani unakuta kuna meza kama unakuwa una shida na meza, or kuna nani individual tickets, wewe na mshikaji wako kama unataka meza, everything kiko kwenye app yetu.
Na price tuambie kidogo.
Yeah. Yeah, so basically kuna VIP tickets ambazo ni shilingi 50,000, 50,000.
Yes.
Kuna tables ya kuanzia 6 people na kuna tables za 8 people.
Tofauti tofauti.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Sawa, mimi nisiwachoshe sana bana. Tarehe 1 Desemba jamani, huu mwezi wa mwisho kabisa tunaufunga mwaka 2023. Umekuwa na mambo mengi sana, mambo ni mengi yametokea, lakini hakikisha kwamba mwaka unamaliza vizuri kwa kupata burudani nzuri, na Str8 Up Vibes wamehakikisha kwamba wanakupa kile kitu ambacho wewe utaenjoy na itameki historia na kufuta machozi yote ambayo au matatizo yote uliyopitia kwa mwaka mzima. Tarehe 1 unakutana The Dome, The Superdome pale Masaki, kama alivyokuambia kwamba tickets zinapatikana kwenye application ya Str8 Up Vibes. Ingia pale Play Store, lakini pia Apple Store utapata ile application yao pale, una book ticket VIP shilingi 50,000, lakini pia kwenye masuala ya table na nini na nini umeambiwa kila kitu huko. Mimi naitwa Ricky, behind the camera naitwa Director Benny, and this is Rick Media. Bye bye.